This is special for you.
Yes, mi ni kushukuru sana sana kwa kuwa karibu na Special 4U TV, na haya ambayo tunakwenda kuyazungumzia hapa ni kuhusiana na vitu kushuka bei. Watu wanataka vitu vishuke bei. Nataka nikwambie ni lini siku ambayo vitu vya dunia mzima ama Kenya, Tanzania and other countries zitaweza kushuka bei. Hiyo ndio siku ambayo nataka uijue leo katika hii documentary kidogo ambayo nimenarrate tu, ni story ambayo naileta hapa ili uweze kuielewa kwa undani kuhusiana na issue ya Afrika mzima, yani bara la Afrika, ni lini vitu zitashuka bei. Hicho ndicho ninachotaka kukujuza. Sizungumzii mataifa mengine kama wenyewe Ulaya, Amerika ama other countries like Asia and wherever, but we are talking about Africa. Sasa before nikuletee kwa siku ambayo vitu zitashuka bei, kwanza nataka uijue historia ya Afrika. Kwa nini wazungu wao ndio wanapanga kila kitu kuhusiana na bara la Afrika? Sasa nakurudisha nyuma kidogo mpaka mwaka wa 1884 mpaka mwaka 1885. Nataka tuizungumzie kuhusiana na Berlin Conference, ambapo nataka nikuelezee jinsi Ulaya ilivyoigawa Afrika, kwa sababu Berlin Conference ndiyo iliyoyaleta haya yote ambayo unayaona saa hii, mfumuko wa bei, sijui nini, mambo ya yani kuchukiana, yani hizo vitu zote zimeletwa na Berlin Conference. So imeanzia huko mtu wangu. So tulia tu, sikiliza hii history kidogo mpaka kufikia hapa kwenye mfumuko wa bei, ndipo utapoweza kuelewa vizuri sana. Wacha kucomplain sana, tulia, relax buda, alafu usikilize hii story, au sio? Mkutano wa Berlin Conference ulivyokuwa ni mkutano wa kidiplomasia wenyewe wanaita, mwaka 1884 mpaka 1885. Ulianza Novemba mpaka Februari kwa kifupi, ambao uligawanya Afrika kati ya mataifa ya Ulaya bila kushauriana na Waafrika wenyewe. Nadhani hapo umeweza kuelewa, bila kushauriana na Waafrika wenyewe. Kwa hiyo hizo time zote walikuwa wanafanya kidiplomasia, ni kwamba walikaa wao kama wao wakasema, kwa sababu sisi ndio tunagombania Afrika, wazungu wenyewe, kwa sababu Afrika kulikuwa kuna maliasili nyingi sana. Kwa wakaona kwa kuwa tunataka tuigawe Afrika, tutafanyaje? Tukae chini sisi wazungu wenyewe kwa wenyewe tuweze kuigawa. Yani hawakuona umuhimu wowote wa Afrika. Sasa ilichochewa na dai la Ureno kwenye bonde lile la Mto Kongo na ushindani kati ya Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na Ubelgiji kwa ardhi ya rasilimali za Kiafrika. Kama unavyojua, huko Kongo ndipo madini makubwa, vitu vikubwa vipo vingi sana huko katika hiyo mabonde ya Kongo huko, katika misitu ya Kongo huko kuna vitu vya msingi sana ambavyo Waafrika kama wangeweza kuamka na kujielewa, basi hivyo vyote vingekuwa ni mali yetu na wala hata wazungu wasingeweza kutuingilia na kuweza kutufuatilia kwenye yale ambayo sisi tuna ya enjoy kwa hivi sasa. Mkutano huu ulimtambua Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji umiliki wa kibinafsi wa jimbo huru la Kongo, ambapo aliwanyonya na kuwafanyia ukatili mamilioni ya Waafrika enzi hizo. Kutoka Ubelgiji huko kaja kutunyonya Waafrika sisi. Sijui ni kwa nini, alikuwa na watu wachache sana, lakini Waafrika tulikuwa ni wengi sana, lakini tulinyonywa na yeye kwa sababu waliamua. Pia ilianzisha kanuni ya kazi bora ambayo ilihitaji mamlaka ya Ulaya kuthibitisha udhibiti wao na usimamizi wa maeneo yao yaliyodaiwa. Lakini wote walikuwa wanapigana kwa sababu waliona Afrika ndo kuna kila kitu. So hizo nchi zao nyingi zote hazijajengwa na wao wenyewe. Hizo nchi zao nyingi zimejengwa na bara la Afrika, yani mali asili kutoka Afrika. Mkutano huo ulipuuza tofauti za kikabila, lugha na kitamaduni za Afrika na uliweka mipaka holela ambayo mara nyingi iligawanya jamii na kusababisha migogoro. Yaani Afrika tulikuwa ni watu wamoja, tunaishi vizuri, tunaishi kwa furaha, kwa amani, na tulikuwa ni watu wamoja.
Hakuna mambo ya visa wala nini, utatoka sehemu moja uende sehemu nyingine. Tofauti tu labda ilikuwa ni lugha, maybe hata lugha tungezungumza lugha moja, lakini walikuja wao wakatuletea matabaka baada ya kuigawa bara la Afrika. Mkutano wa Berlin ulitengeneza ramani ya kikoloni ya Afrika na urithi wake wa unyonyaji, ukandamizaji na upinzani bado unaathiri bara la Afrika mpaka hii leo nayokuambia hapa. Ama Kiswahili umeshindwa kukielewa vizuri, nikuletee kwa Kiingereza ndio uweze kuelewa kwa lugha yao. Yani lugha yako umeshindwa kuiunderstand, nikuletee kwa lugha yao ili uzidi kuielewa. That's why unaona Kiingereza kinatawala. Sasa hii ukiongea Kiswahili mbele ya Muingereza atakucheka, lakini yeye akiongea Kiingereza mbele yako utamwabudu na kumsujudia. Yani hata Mwafrika mwenzako atakucheka tu, atakuona we mjinga, hujui Kiingereza bana, we sio lugha yako. Sio kwamba mimi nimeyasema hayo, but hayo yapo katika mitandao, waliyaweka wenyewe wazungu, si sisi, waliyaweka huko kwa sababu wao wenyewe walichukiana. Baadhi ya watu walichukiana kwa sababu kuna watu waliibiana makoloni, so wengine wakaamua kuwaandikia wenzao, wengine wakaamua hivyo. Utawala ulikuwa ni hivyo, wakaigawa Afrika. Mipaka yote unayoiona, hakuna Mwafrika yeyote aliyegawa Afrika. Kila Mwafrika aligaiwa, wewe kwako ni hapa. Sasa unajiuliza kama uligaiwa sehemu yako, nyumba yako itaishia hapa na kiwanja chako ni hiki, wewe unaweza kujicontrol ukaenda kupingana na kesi ikitokea utaenda kwake, bado utaongea na yeye. That's why unaona ule utawala waliotuachia ndo mpaka leo unaona kuna hizi maserikali na nini. Kwa hiyo problem yoyote ikitokea utaenda kucomplain kwa government. Government ikishindwa, kwa sababu sometimes migogoro inakuwa ni mikubwa mikubwa ndani ya nchi, mwisho wa siku unawafikia sasa wenyewe mabepari, mabeberu wanakuja sasa, wanaenda wanasema tunakuja kusolve Afrika. Mnakuja kusolve Afrika wakati watu wana bara lao na wanaamua jinsi ya kuishi, waishi vipi. Sasa unakujaje kusolve Afrika? Na kitu kingine labda mi naweza kusema kwamba we still under them, kwa sababu kuna mataifa unasikia kuna hili taifa lilitawaliwa na Muingereza linaongea Kiingereza, hili taifa lilitawaliwa na Mgerman linaongea sana, yani Wagerman ndo naweza kusema wakuweka sana lugha yao, lakini wa Portugal kuna lugha inaongelewa Kiportugal, Kibelgiji in Africa utazani ni Wabelgiji. Why hamna lugha yenu? Sasa leo na complain kwamba vitu zinapanda bei, kwa nini wasi control? Sasa mkutano wa Berlin ukaisha mwaka 1885 ambapo uliisha Februari hapo. Lakini sasa karne ya 20 wakaona au watu wameshaamka. Kiongozi huyu anakuwa mkubwa, anasema kwamba Afrika iungane. Huyu anakuwa mkubwa, anasema Afrika iungane, tunamuondoa. Tutaondoa watu wangapi? Sasa lengo ni moja tu, tuende mule mule tukafanyie mkutano wetu mule mule. So ule mkutano ulioanzishwa huko na Chancellor Bismarck miaka hiyo ya nyuma, basi wameuendeleza kwa sababu still wanataka kuitawala Afrika, kwa sababu bado Afrika ina mali ndani yake. Kwa hiyo lazima watumie wale wale watu waliomo ndani ya umomo wa Afrika kwa wageuka wa Afrika wenzao, na hao hao ndio waweze kutumika kama vibaraka wa wazungu. Sasa wamekuja wanakuwa na mkutano wa Berlin Conference, alafu wanaleta viongozi wa nje. Sasa swali ni kama ni mkutano, si waache wa Afrika wa discuss wenyewe. Tuna nchi ngapi? Almost 54 countries, so that we can do anything on ourselves. Yani tunaweza tukafanya hata madiscussion na nini na kila kitu chini yetu sisi wenyewe na tukafanikiwa. Kwa nini wao wakuje wakae ndani ya mkutano wa Berlin Conference kwamba ni wakwao? Na kwa nini waendelee kuita mkutano wa Berlin Conference? Kwa sababu waligawa Afrika. Tunaweza tukasema African Conference ikakuwa hapa. Sasa African Conference ni mapinduzi ya Berlin Conference, kwamba we want our continent to be divided as we want, kwamba hii ni Congo, hii ni nini, hii ni nini, si wao watupangie wanavyotaka wao. Hivyo basi vitu vyote vingekuwa sawa, lakini kwa sababu bado wanatutawala, na hiyo imeonyesha dhahiri baada ya mkutano ule umeofanyika Libya mwaka 2020 ama 2020 ambao umeweza kufanyika pale Libya, na imeonyesha kabisa kwamba Mambo ni yale yale tu, hakuna mabadiliko. Berlin Conference nazidi kuendelea kuitawala Afrika. Hilo ni swali watu wengi hawajiulizi, hawakai chini wakafikiria. So siku ya bei kushuka ni siku ambayo dunia mzima, kwa sababu kuna watu ambao wanajifanya labda tuseme wabishi, hawataki kuelewana na wazungu na kile ambacho wao wanakitaka. Kwa siku dunia itakapo understand new world order na mfumo huo ukaapply kwa dunia mzima, ndio siku ya vitu vyote vitakuwa chini, yani vitu zitashuka bei. Lakini kwa kusema kwamba eti kwa kuandamana ama kupiga tear gas ama nini, eti kwamba ndipo vitu zitashuka, hazitashuka. Si mimi niko hapa, unajua, si kwa ubaya, sisi sote tunataka vitu zishuke bei, sisi sote tunataka vitu zikuwe down, lakini mbona wazee wetu waliwaachia wazungu wakatu control first until now, bado wakaturithisha ile ujinga wao, tukaingia nao na sisi mpaka leo. Unasikia mwaka 1700 huko enzi za kustaarabika kwa Ulaya, walistaarabika mwaka 1700. Sisi tulikuwa wapi? Huko nyuma wakastaarabika. Ndo mambo ya mailuminati yalianza huko wakati wamestaarabika, mambo ya Freemason yalianza huko, kwa sababu hata ukiingia katika Google ukaangalia Freemason ilianzishwa lini, utastaajabika tu. Ni vitu ambavyo vipo mwaka 1717 ndipo Freemason ilianzishwa. 1717 huko ndipo ilianzishwa. Ukiangalia Illuminati ilianzishwa mwaka gani? Ilianzishwa inasemekana mwaka 1776. Sasa we ni nani uweze kubadilisha? Kwa hiyo kuna vitu walistaarabika kitambo wakayafanya. Nimekuambia siku ya kushuka kwa vitu duniani ni siku ambapo dunia mzima itakuwa imeapply mambo ya New World Order. Believe me or not. And now the video is ending. Thank you. My name is Jack Special.
Shukrani zangu nyingi zikufikia wewe ambaye umetazama video hii mpaka kufikia hapa katika pointi hii ambayo mimi nazungumza. Nasema asante sana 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 kwa kuwa karibu na Special 4u TV. Kwa wewe ambaye umesubscribe nasema shukurani sana. Kwa wewe ambaye umelike nasema shukurani sana. Hata kwa wewe ambaye huja subscribe na wewe ambaye huja like pia nakushukuru sana kwa kutazama video hii hapa mpaka kufikia pointi hii hapa. Nasema be simple, be social. Tufollow katika ukurasa wa Instagram natumia jackspecial_1, lakini ukinicheck kwingine kote Facebook, Twitter, TikTok pamoja na hapa YouTube natumia Special 4u TV. Usisahau mtu wangu kuwa karibu na Special 4u TV, waambie wenzako Special 4u TV ndio habari ya mjini, au sio? Nakushukuru sana. Heshima kwako, kwa wewe uwe ni mkubwa ama ni mdogo, nasema shukurani sana. Asante.